Kuelekea mechi ya marejeano kati ya Young Africans na Silver Strikers kutoka pale nchini Malawi ambayo inakwenda kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Young Africans Ali Kamwe ametoa neno kuelekea mtanange huo. Kabla nikujuze zaidi, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka, na mambo yote yatakwenda vyema kabisa. Bana, Young Africans wanakwenda kucheza mechi yao ambayo ni kufa ama kupona mbele ya Silver Strikers, kwa sababu Young Africans wanahitaji ushindi ili kutengeneza mazingira mazuri ya kusonga mbele katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwa wamepoteza mechi ya kwanza kwa bao 1-0. Manake ni kwamba Yanga wanahitaji ushindi mnono, na hapo ndipo Ali Kamwe akawaalika mashabiki wa Young Africans kutokea mashariki, kaskazini, kusini na magharibi kuhakikisha kwamba wanafika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu hakuna kiingilio, yani kiingilio ni miguu yako tu kama shabiki wa Young Africans. Kuelekea pia mechi hiyo ni kwamba Young Africans wanahitaji umakini zaidi kwenda kuikabili Silver Strikers, kwa sababu Silver Strikers wenyewe wanakuja wakiwa na option mbili muhimu. Ya kwanza ni kushinda mechi hiyo, ya pili ni kusaka draw katika mechi hiyo, kwa sababu wao wakitoka draw manake wanakuwa mbele kwenye aggregate ya mabao. Lakini vile vile Yanga wao wanakwenda kuwa na option moja tu, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanashinda mechi hiyo kwa bao nyingi ili basi kuweza kulevel aggregate. Of course sio kulevel, ni kuitofautisha aggregate, kwa sababu Yanga wakifunga bao moja manake aggregate inakuwa inasoma 1-1, wakifunga 2-1 aggregate inakuwa inasoma 2-2. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kupata ushindi wa bao 2-0 au 3-1, au yani ushindi wote ule ambao utawafanya wao wawe na bao nyingi zaidi ili kujihakikishia nafasi ya wao kutinga hatua ya makundi. Kumbuka kwamba Yanga msimu uliopita walishia hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama msimu huu wasipoenda hatua ya makundi, manake ni kwamba watakuwa wameanguka chini kwa kiwango kikubwa zaidi. Ili kuhakikisha kwamba wanaweka vyema rekodi yao, ni muhimu mechi dhidi ya Silver Strikers wakashinda mechi hiyo, japokuwa haitakuwa nyepesi, kwa sababu ukiangalia Silver Strikers bwana, na wao sio wanyonge. Kama ulifanikiwa kuangalia mechi ya kwanza, unaweza kuona namna gani ambavyo walifanya Yanga kujisikia hohe hahe na kupoteza power kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote, tukae tusubiri ni kipi ambacho kitatokea. Wewe unaweza kunipa maoni yako, kipi ambacho Yanga wakifanya ili waweze kuibuka na ushindi katika mechi hiyo muhimu? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.